Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imeagiza kutoshirikishwa kwa wajawazito, wazee, watoto pamoja na wale waliotumia vilevi kwenye matukio ya kuwafukuza wanyamapori na waharibifu katika maeneo yao hususan tembo. Kaimu naibu kamishna wa uhifadhi wa TAWA Mlage Kabange ametoa maagizo hayo leo Mei 19, 2023 wakati wa warsha ya kujadili utatuzi wa changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu inayoikabili wilaya ya Mvomero.
Maelekezo yanayotolewa na maafisa na askari wa hifadhi, ikiwemo kuepuka kuwasogelea wanyamapori hususan tembo, kutoshiriki na kutoshirikisha wazee wenye umri mkubwa, watoto, wajawazito na waliotumia vilevi wasihusishwe katika mazoezi ya matukio ya kuwafukuza tembo kwenye maeneo yetu. Vile vile natoa rai kwa wananchi, kwa viongozi, tuendelee kuwasisitiza wananchi kutoa taarifa za uvamizi wa wanyamapori wakali na waharibifu katika maeneo yetu haraka ili ziweze kufanyiwa kazi. Ndugu mgeni rasmi,
Sio tu wilaya, nchi nzima inaathirika. Sasa na hii changamoto ya tembo na wanyama wakali waharibifu nayo imekuwa ikitupasua kichwa kweli kweli. Sasa utaona huku mwananchi anahangaika ajikomboe kiuchumi kadiri ambavyo serikali yake inamwezesha, lakini huku kuna mnyama mharibifu naye anamsumbua. Hii ni changamoto. Yaani nimeamua kuisema hivi ili tuone tuna kunaje vichwa hapa katika mjadala huu kuona hili swala tunaliwekaje, kwa sababu lina matokeo ya moja kwa moja na maisha ya mwananchi, linaathiri. Tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana katika hili. Sasa kwa sababu ni changamoto kubwa na imekuwa ikitokea, leo ninaiona sasa tunakwenda labda kuiwekea maazimio, kwa sababu watu wote wapo hapa walengwa watakwenda kutusaidia nini tufanye.